Si wakati wa kusema habari zenu, ni kusema pole imeisha. Tunasema pole. Iko wimbo moja inasema Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu wetu yu mwema, yu mwema, Yesu yu mwema. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu wetu yu mwema, yu mwema, Yesu. Wacha nisome neno katika kitabu cha Mariko mlango namba 10 na mstari wa 46. Alafu niseme machache tu kwa sababu wakati imefika saa 8, na wale ambao wanajua ikifika saa 7 watu kihubiri, kitu kinasema kwa watu lunch, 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 kwa sababu saa 7 imefika. Tumezoea kufanya mwili namna hiyo. Kwa hivyo siwezi kusema mambo mingi, lazima niseme neno litufariji. Katika kitabu hicho nasoma mstari wa 46, wakafika Jeriko. Hata alipokuwa akiishika njia kutoka Jeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi barabarani kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, akaanza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, anakuita, inuka. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akafatana na Yesu njiani. Bwana bariki neno. Baba, katika jina la Yesu tumeinama, tunataka kupata mkati wa jioni ya leo. Utubariki, itufariji. Katika jina la Yesu Mwokozi naomba. Amen. Nitahubiri neno kubwa. Kwa Waingereza wanasema don't be silenced by those who don't know your story. Waswahili wanasema usinyamazishwe na mtu hajui unayopitia ndani. Hajui unapitia, na kwambia pole sana, nyamaza, utulie. Hata wale ambao wanasema kwa mama si wajane, nasema oh, hii ni kawaida. Si kawaida, si kawaida, ni mambo magumu. Usinyamazishwe na watu hawajui unayopitia. Usinyamazishwe. Kwa hiyo mama yenu usinyamazishwe na watu wanakuja wanasema pole sana, pole sana. Hiyo pole haitoshi, wachana nayo. Piga maombi yako kwa Mungu, Yesu atakuja kusimama. Yule ambaye nimesoma maombi yake, nimwambie Makadara nilikuwa pale kama pastor, mama district akiwa mtoto, pastor akiwa anazaliwa, pastor yule simama, pastor akiwa anazaliwa, simama hapo wakuone. Huyu mama yake huyo niliombea akiwa mtoto, nikaweka kwa mikono yangu. Leo naweza simama na yeye, mkono kwa. Nilikuwa pastor pale. Nilimwombea nikamwambia abarikiwe, na nakuwa proud ninapomuona akiwa ni pastor. Wale uliombea. Proud of Makadara. Very proud of it. Na hapa ndio nyumbani natoka.
Sababu nyumba yangu ukipita kwa kanisa hii, nyumba yangu iko pale. It's just a neighbor. Hapo ndio ninatoka, watu ambao wanatoka Nairobi. Kanisa la nyumbani ndio hii. This home church. Mahali nimesoma, alikuwako kipofu kimoja anaitwa Bartimayo, mwana wa Timayo. Wote kulingana na Biblia labda walikuwa katika tabu, na watu wanataka ukae katika tabu ndio wanakunyamazisha. Hawataki utoke katika tabu Yesu asimame, wanataka wakunyamazishe. Hawajui alitoka namna gani nyumbani akafika kwa barabara. Kama saa hii hujui mama alitoka namna gani tarehe 1 mpaka amefika tarehe hii. From tarehe 1 mpaka tarehe hii haikukuwa safi, imekuwa ngumu kutoka that date mpaka saa hii. Labda dawa itapatikana kesho, kwa sababu dawa ya mfu ni kumzika. Lakini kwa saa hii lazima apige tu kelele, analia, machozi yake hatuwezi kumnyamazisha. Huyu Bartimayo alipotoka nyumbani alikuwa na vitu kadhaa vizuri, vingine hana. Vizuri alikuwa nayo, alikuwa na masikio. Kitu kizuri alikuwa nayo, alikuwa na miguu. Kitu kingine alikuwa nayo, alikuwa na sauti. Kitu ambaye alikuwa nayo amekosa kilikuwa ni macho. Macho ndio alikosa, lakini alikuwa na masikio, alikuwa na miguu, alikuwa na mdomo wa kusema. Na watu wanasema anyamaze, asitumikie vitu aliyo nayo. Nyamaza tafadhali, usitumikie hii vitu ulionayo, utumikie tu kile ambacho huna. Yaani usione sisi tumekunyamazisha, tafadhali simama unyamaze. Lakini alipokosa kusikia mambo yao, atumikie kitu alionacho, yaani kuzungumza, alizungumza. Na alipopiga sauti, Yesu akasimama. Na Yesu aliposimama, wale wanafiki sasa wanasema jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, anakuita. Wanafiki wanasema tu upe moyo kwa sababu umebadilika. Lakini wakati unalia wanataka uwe Mkristo wa kunyamaza. Tafadhali, tumeokoka, tunaenda mbinguni, usilie sana, unyamaze kidogo, sisi tuko na matumaini. Lakini hata yule aliyotupa matumaini alilia, anaitwa Yesu Kristo. Alipofika kwa matanga ya Lazaro alilia. Wewe ni nani ambaye anasema Bwana sisi tumeokoka, hii kasia wachana nayo, tumeokoka tafadhali. Wacha wokovu kwa matanga. Mtu lazima aomboleze tu. Mwachie nafasi yake alie, mwachie nafasi yake azungumze. Mimi nikiwa pastor, mjane akisimama, vitu vyote vinanyamaza. Everything is silent. Alie hata alie 2 hours usimame, sisi tuna ukitaka kwenda enda, kwa sababu hujui yale ambayo anapitia ndani. Utanipa tu moyo wakati umeona Yesu amenisimamisha. Jipe moyo tafadhali, jipe moyo, jipe moyo, amekuita, anakuita. Usinyamazishwe na wale hawajui yalopitia ndani. Number 1 katika hayo maneno ya Bartimayo, number 1 anasema Bartimayo alipoambiwa Yesu amesimama, hakutaka kwenda kwa vizingiti. Unajua mimi ni kipofu, mimi sioni. Hata ile aliyokuwa naye akiomba hakuomba, alitupa. Alitupa ile vazi ya kuomba. Hata tunajua ya kwamba tunapovuta vazi ya kuomba wengine wanachukua. Sasa ukiona mtu akiombaomba amechukua ile vazi ya Bartimayo, nataka achukue tu. Yeye hakuchukua hiyo vazi, alitupa. Vazi ya kuomba alitupa, na akasema tu, mimi sitaki kuomba, nataka kuona. I don't want anything. Sitaki sadaka ya kawaida, nataka nione. Nao utaji sadaka ya kawaida, unataka kuona, ili ya kwamba vitu vinaotendeka upate kuviona. Leo huyo Bartimayo alipoona Yesu hakumwambia ya kwamba unaona nini.
Katikati ya wale ambao alipona yuko wale alisema unaona nini? Akasema naona miti. Bartimayo akasema, alisema tu enda, imani yako imekuponya. Sasa katika tabu usianze kufukuzana na mapepo katika tabu. Wakristo wengi iko tabu, wanasema hii mateso iko, tunafukuza mateso, tunafukuza kifo. Pana fukuza tabu. Uache tabu ikuje wakati wake, na Yesu asimame akwambie umetosha. Yesu atakaposimama, Mama Emi, hii shida unayoiona saa hii hautaiona. Utapata kifunguo ingine ambao utakuwa unafungua vitu ambao hungeweza kufungua daktari akiwako. Utafungua vifunguo vingine, atakupa automatic key. Utafungua tu, kwa sababu saa hii hata magari yetu iko na automatic key. Ukiwa hapa na unatuma mtu kwa gari, wewe uendaje huko? Unamwambia enda kwa gari namba fulani, alafu ukifika hapo fungua mlango. Unafinya kifunguo ukiwa hapa na mlango unafunguka huko nje. Na anaingia, anachukua kitu anayotaka kuchukua, asipochukua unafunga. Atakapojaribu kufunga tena kufungua mlango, hapana fungua, mlango imefunga na wewe umefunga ukiwa hapa. Yesu Kristo akikufungulia milango, utafungua tu. Utakapoenda mahali utaenda kama Esther. Unapofika kwa Ahasuero anakuambia hata nusu ya ufalme nitakupatia, kwa sababu yeye amefungua milango. You don't depend on us. Tafadhali usilie, tafadhali usipige kelele. Piga kelele sasa wakati wa kufungua mlango. Esther alipiga kelele akasema, hata wachakazi wangu nitapiga kelele nao, nitafunga nao. Wakati nitakapomaliza siku 3 ndio nitaenda kwa mfalme. Maliza siku uende kwa mfalme akufungulie mlango, hata nusu ya ufalme upokee. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafanya hivyo. Na Mungu anapofanya hivyo, kitu ambacho kimeficha cha kumaliza ni kigumu, lakini fanya tu. Anasema hata yule ambaye alikuwa amekatalia ya kwamba Wayahudi wote na Esther wahame, alimwambia tafadhali, nimetengeneza sapa uje kukula na huyu pamoja na wewe mfalme. Sasa Haman anafikiri ya kwamba sasa ile hali yangu itatendeka. Wacha adui afikiri ya kwamba wewe iko pumbavu, ile hali yake itatendeka, na kumbe ya kwamba Mungu ameweka ile hali aliyoweka itakuwa yake. Wacha iwe ya adui na isiwe ya wale marafiki. Adui Hamani alimalizika na kamba yake. Wacha kamba iende kwa mwenyewe, na wewe Mungu akuinue upate nusu ya ufalme, upate hali ambayo Mungu anapenda. Mungu akusaidie upende hata maadui zako. Adui ni wazuri, marafiki ni wagumu. Marafiki kuwalinda ni wagumu, kwa sababu marafiki wengi ndio wanafiki. Wanakujanga kwa kifua chako, wanaweka nasema leo hii yaraloka manya kula kula kula. Leo hii mwana yala kuliko kumjini. Huyu ni rafiki. Lakini adui anakusalimianga mbali. Habari yako, anapita naenda, hauna shughuli naye. Wacha adui afanye kazi yake ni nzuri. Adui ndiye alifanya sisi tukaokoka. Adui ndiye alifanya sisi tukaenda kutafuta kazi. Adui ndiye alifanya sisi wewe ukafika Nairobi. Kama yangesema ya kwamba unafanya nini hapa, ondoka hapa, ungeenda Nairobi. Ungekaa tu unazunguka na adui. Wacha adui afanye kazi yake na Mungu akuinue jinsi anavyopenda. Bwana asifiwe. Hiyo ndio ilikuwa hali ya Esther. Hakutaka adui awe mbali, alitaka asonge karibu. Wapiganaji wa ngumi wanafanyanga kitu kizuri sana. Ukitaka ushindwe na ngumi, ukae mbali. Ukitaka asikushinde, usonge karibu. Apigie ngumi yako karibu ili isikuangushe chini. Lakini ukikaa mbali, atatupa ile wewe iko chini. Lakini akiwa karibu anasongeza hivi, hakupigi na wewe una hepa hepa. Hepa na adui akiwa karibu, na Mungu akusaidie ili ya kwamba wewe Nyamazishe unapopiga kelele, hajui unayopitia ndani. Mungu akusaidie, Mungu akuinue, Mungu akubarikie, Mungu akujaze, Mungu awe pamoja nawe na neema za Mungu ziwatoshe. Tusimame wote tuseme asante kwa neema za Mungu na baraka za Mungu. Baba Jehova Mwenyezi, tunasema ni asante, neema na baraka zako zitoshe mama pamoja na jamii. Tunaombea mama Emi pamoja na jamii, Jehova unaijua. Wanapoomboleza tuwawacha katika kuomboleza. Neema za Mungu zisimame. Kristo asimame mahali walipo. Kristo asimame katika mji huo. Kristo asimame katika kazi yao. Kristo asimame kwa masomo yao. Kristo asimame kwa wote ambao wako katika shule. Neema za Kristo zisimame ndani. Neema zako ziwainue na kuwabarikia na kuwafanikisha. Wewe ni Mungu utakayotenda yote na mapenzi yake tatenda kwa mama Emi. Umuinue jinsi ya kutunza watoto hawa, umpe kifunguu, umpe ujasiri, umpe uzima, umpe neema, umpe akili na hekima, kwa uwezo wa Yesu Mwokozi naomba. Amen. Na Mungu awabarikie.
Asante. Piga Yesu makofi mazuri.